Mungu anachukia sana umaskini, na ni kitu kibaya sana upende kila ambacho Mungu anachukia. Ni kitu ambacho hakimpi utukufu. Mungu anachukia umaskini, lakini hachukii maskini. Kwa nini Mungu anachukia umaskini? Number one, alimtuma mwanaye aje akuokoe na umaskini. Moja wapo ya sababu ya Yesu kufa msalabani alikuwa kuokoe na roho ya umaskini. Wakorintho wa pili 8:9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Usije ukakosea hilo andiko. Biblia isemi Yesu alikuwa ni maskini, bali alichukua hali ya umaskini kwa ajili yako. Alitaka kuionja hiyo roho. Alitaka kujua ABC ya hiyo roho. Alijitambulisha na hiyo roho ili aishinde. Ndio sababu anasema jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Sema amen. So kumpokea Kristo ni hatua yako ya kwanza ya kuvunja roho ya umaskini. Hii inakuonyesha Mungu hapendi umaskini. Alimtuma Kristo ili afe kwa ajili ya umaskini wako. Namba 2, anakuwezesha ili ufanikiwe. He empowers you. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 18. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za, sio ya, za. So sio moja, anakupa nguvu za kupata utajiri. Ni nguvu gani hizo? One, atakupa kibali. Utakuja kupata watu wanakupenda tu, wanapenda unachofanya. That's why unaona umeshaanza kuona dalili mapema. Kuna watu wanasema anzisha tu kitu fulani, mimi nitakufadhili. Huyo ni Mungu amekupa uwezo wa kupata. Kuna watu ambao wamejitokeza kukusaidia, amekupa kibali cha kupata. Sasa usipotumia hicho kibali, unang'ang'ania upewe hela, nisikilize, umepoteza. Kuna watu ambao watakuja maishani mwako, unatakana usimuombe hela, bali tumia kibali ambacho Mungu amekupa nacho. Yeye hukupa kibali. Namba 2, yeye hukupa baraka. Anasema ni baraka ya Bwana inayotajirisha, wala haileti huzuni. So Mungu hukupa baraka. Baraka sio vitu, baraka ni nguvu, ni uwezo. He gives you the blessing. So tambua baraka ambayo imekuja juu yako, ambayo inafanya chochote unachofanya kinakwenda. Kuna mtu ambaye yuko hapa, unafanya vitu vidogo vidogo na vinakwenda. Muda mdogo sana umekuwa na jina tu mjini. Nini kinachofanyika? Mungu amekupa uwezo wa kupata fedha. Na ni uwezo gani? Amekupa baraka. He gives you the blessing. And the number 3, hukupa mlango ama fursa. Nakupa fursa ya kufanya kitu. Ana uwezo wa kukupa fursa ya kufanya kazi ili upate mtaji. Ana uwezo wa kukupa fursa ya kuuza. You can sell something. Ana uwezo wa kukupa fursa ya kufanya kitu fulani mjini. Ni mshonaji, ni mpambaji, ni mpishi, amekupa fursa. Sio wote. Na ndio hii anayesema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za. Sasa tambua nguvu alizokupa. Umepewa kibali, una watu wanaokusikiliza, umepewa nafasi, fursa, au umepewa baraka. Chochote unachofanya, hata kama sio kizuri sana, haujakiweka kwenye package nzuri na watu wanakikimbilia. Haujakiweka katika mazingira mazuri, watu wanakuta. Mbona kuna watu hapa ambaye biashara yake iko nyumbani, watu wanaacha maduka mjini wanamfuata yeye. Kwa nini? Mungu amekupa baraka. Mbona kuna watu hapa ofisi yako sio kwamba ni nzuri sana, ni ka ofisi ofisi tu, lakini bado watu wanaacha maofisi mazuri wanakufuata wewe. Amekupa kibali, amekupa uwezo. Ukipoteza uwezo huo na uanze kutafuta hela yenyewe, kwa sababu hela utakayopata ni matunda ya uwezo aliyokupatia. Ukipoteza ule uwezo hautapata hela. That's why unapotumia kibali vibaya, Mungu amenipa kibali na watu, nikianza kutumia hicho kibali vibaya, nifuate hela zao, wote wanakimbia. Na maana yake ni nini? Nimepoteza kibali na siwezi nikaendelea tena na kusudi la Mungu. Namba 3, Mungu amekuunda wewe ukopeshe mataifa na usikope. Amekupa uwezo wa kukopesha. So kwenye ratiba ya Mungu wewe sio wa kukopa, Unapokopa unamdhalalisha. Unapokuwa mtu wa kuombaomba unamdhalalisha Mungu. Amekupa uwezo wa kukopesha. Nataka niweke wazi hapa, Mungu hakukatazi kukopa benki, lakini unakopa benki kufanyia nini? Mungu aruhusu ukope benki ule. Mungu aruhusu ukope benki uvae. Mungu aruhusu ukope benki ununue makochi. Mungu anataka ukikopa benki uegeze, ili biashara uliyoegeza hela ya benki ndani yenyewe ilipe benki. Mungu hataki wewe ulipe benki. Unajua kwa nini unahangaika dada? Ulikopa alafu wewe ndio unalipa benki. Ukishafika kiwango ambacho wewe ndio unayelipa benki, ujue kwamba umepotea. Mungu anataka ukope, uweke kwenye biashara, biashara ilipe benki. Umeegeza. You are an investor. Benki itakusaidia. That's why alipoondoka aliwapa talanta. Hakuwapa hiyo talanta ili wale, hakuwapa ili wavae, aliwapatia ili ifanyike mtaji, ili faida watakayopata irudishe deni lao. Wewe umekopa kwa nini? Wanzo umekopa kwa sababu unataka kujenga nyumba ya kuishi. Kwenye biashara ya Mungu umeshatoka, kwa sababu itabidi ulipe kutoka mfukoni. Mungu anataka ukikopa ukope na uweke. Ndio sababu benki hazikopeshi kanisa. Unajua kwa nini? Kanisa halifanyi biashara. So ukienda benki kama kanisa ukope, benki ina shida na wewe. Utatoa wapi pesa ya kulipa na nyinyi sio wanabiashara? Kwa sababu benki inataka kuuliza hii hela unaweka wapi? Ah, nataka kujenga kanisa. Hautalipa sasa, kwa sababu una uhakika na Wakristo. Hakuna Mkristo ambaye ana mkataba wa kusali kwako. That's why benki itakuzungusha mno kukopa kwa kanisa. Mungu anataka ukopeshe. Jenga hii mentality. Tengeneza huu mfumo. Nisikilize, utakapofuata hili somo utagundua kwamba umaskini sio kitu cha mfukoni. Umaskini ni kitu cha akili. Unajionaje? Mradi maisha yako ni ya kukopa kwa huyu na kukopa kwa yule na kukopa kwa huyu, ulishatoka nje ya ramani ya Mungu. Uko kivyako. Lazima ushinde roho ya kukopa, ufike mahala furahia watu wanapokudai wewe, unapodai wewe. Furahia watu wanapokuwa na hela zako, umeanza vizuri. Lakini eti wewe ndio unadaiwa, huwezi kula, huwezi ukalala, ulitoka kwenye mstari wa Mungu. Ndio hii hapa ndugu yangu, acha nikupe andiko. Unavyoniangalia ni vibaya. Na niangalia vibaya hata nashindwa kuhubiri hapa. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 6. Wengi wameenda benki kukopa ili akaweze kufurnish nyumba. Wewe ni mwana mpotevu moja kwa moja. Wengi wameenda benki akope ili abadilishe wardrobe. Una mapepo, nahitaji ukemewe. Wengi ameenda benki kukopa ili alipe mahari. Una tatizo kubwa, tena ni tatizo sugu. Benki nataka ikukopeshe ikupe mtaji. Ambie jirani yako, benki inanikopesha inipe mtaji. So kabla hujatambua unachotaka kufanya, na kama hauna uhakika ya kwamba kitarudisha, usikanyage benki. Don't try it. Benki inakukopesha ili ikupe mtaji. That's why tajiri ni tajiri, kwa sababu anapochukua benki yeye halipi. Benki inapompigia simu, alosa, tunakukumbusha deni, yeye naye anapigia mhasibu, alo, angalia pale mna ngapi, hebu wakimbizie. Hana stress. Wewe wanapokupigia simu unasema subiri, bosi amechelewa kulipa, umeshapotea. Subiri mwezi huu hatukwenda vizuri, vyuma vilikaza, watatulipa, naomba mwezi ujao, riba imeongeza. Na ndio hii unaona unalia, nina mapepo, nina chuma uleta. Hauna chuma uleta, una ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Yona hapa anasema, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena. Utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Hii ndio picha halisi ya Mungu wako, na hii ndio unatakana uwe unatembea nayo, ya kwamba nataka nijinasue na roho ya mikopo. Kama nitakopa, nataka niegeze katika biashara. Kabla hujakopa lazima umetengeneza structure na muhasibu mzuri, una biashara ambayo ina mzunguko mzuri, uwe una uhakika ya faida yako, so inapokuja straight ielekeze. So biashara ndio inayolipa, sio wewe. Biashara ndio inayolipa. Ni mwanabiashara unajua. Usije ukadhani ya kwamba pastor ananena tu kwa lugha. No, nina mwanabiashara. Nina watu ambao wamepanga kwangu, na kila hela wanayolipa Napeleka benki. Nawaambia pelekeni benki, hakikisha ina drop benki. Tarehe 5 wewe umelipa. Kwetu wanalipa kila mwezi. So silipi mimi, wanalipa wao. Unaona? So watakapoona nasimamisha nyumba nyingine, sisimamishi mimi. Nasimamisha kwa sababu benki imenifadhili. Na nani atakayelipa? Atakayeingia ndani. Ndio sababu nataka uwe na nyumba yako sasa. Atakayeenda kuipanga ujue kwamba unaenda kulipa mkopo wangu. Sio kwamba najivunia, hapana, ndio hivyo ilivyo katika Biblia. Usikopeshe, usikope wewe, bali utakopesha. Namba 4, amekuandaa ili ukaweze kulisha maskini na wahitaji. Ni lazima uanze kuwa na picha kubwa. Kuna watu ambao hawataenda shule kama hutatoka kwa hii tabia ulionayo ya kifedha. Kuna watu ambao hawataishi katika maisha haya, utakuwa umewaua wewe iwapo hautatoka katika hii tabia yako ya kuvuja hela, ya kukula hela vibaya. Mungu amekuchagua ili ukaweze kulisha maskini na wahitaji. Unakumbuka Yesu akisema ya kwamba nilikuwa na njaa, hamkunipa chakula. Nilikuwa gerezani, hamkuja kuniona. Nilikuwa uchi, hamkunivalisha. Biblia inasema wakamuuliza ulikuwa wapi? Akasema chochote mlichofanyia hao mlinifanyia mimi. So amekutengeneza wewe ili ukaweze kulisha maskini na wahitaji. Usijione wewe kama maskini na mhitaji. Kuna mtu ambaye anataka usimame ili na yeye asimame. Kuna mtu ambaye wewe ni ramani yake. Kuna mtu ambaye wewe una kesho yake. Kuna mtu ambaye wewe ndio ufunguo wa maisha yake. Na utakapoanza kuishi hayo maisha ndivyo utakavyoanza kuona mafanikio. Namba 5, Mungu hataki uwe maskini kwa sababu vinasaba vilivyo ndani yako havina umaskini. Mbwa huzaa mbwa, kondoo huzaa kondoo, mbuzi huzaa mbuzi. Itakuwaje mbwa azae mbuzi? Haiwezekani. Namaanisha nini hapa? Vinasaba, DNA iliyo ndani yako haina chembe ya umaskini. Ndani yako, damu iliyo ndani yako ya kiroho ni damu ya mafanikio ya kifedha. Na nitakupa mfano mzuri sana. Kila mtoto lazima ufanane na baba yako, hata kama sio 100%, at least 70. So wewe una dalili fulani ya kufanikiwa kwa sababu ya baba zako wa kiroho waliokutangulia. Nikupe mfano hapa. Angalia baba yako wa kwanza ambaye ndio DNA iliyo ndani yako ni Abrahamu huyu. Mwanzo 13 mstari wa 2 hadi 3. Hii ndio damu iliyo ndani yako. So hii damu ya umaskini ni ya kupandikiziwa, ambayo inatakana uiflash. Mwanzo sura ya 13 na mstari wa 2 hadi 3. Naye Abrahamu alikuwa tajiri sana. Wangapi ni watoto wa Abrahamu hapa? Inua mkono nikuone. Ona baba yako. Anasema naye Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Na mstari unaofuata wa 3, akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli. Abrahamu alikuwa tajiri kiasi kwamba alikuwa anafanya biashara ya kimataifa, unajua. Anasafiri tu. Anasema mahali pale palipokuwepo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai. Alikuwa tajiri kiasi kwamba alikuwa na kwake, ana nyumba yake, ana uwezo wa kusafiri na bado ana hela. Huyu ndio baba yako. Ukoje wewe? Unaishi maisha gani? Damu iliyo ndani yako, Biblia inasema baraka ya Abrahamu ni ya kwetu. Baraka mojawapo ya Abrahamu ndio hii. Alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu, na akawa anasafiri, akawa na hema lake. So lazima kila mwana wa Mungu ujitahidi uwezavyo uwe na uwezo wa kifedha. Ujitahidi uwezavyo uwe na makazi yako, una kwako. Hapa ndio unaanza kuona unasonga, una kwako, una nyumba ya kwako kijijini na mjini, una mahala pako. Hii inakuonyesha kwamba ndugu, umeanza kuchukua hatua nzuri na watoto wako hawahangaiki. Nitakupa mfano wa pili. Angalia Isaka. Huyu ni baba yako wa pili, uzao wa Abrahamu. Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi 14. Tusiwe tu watu wa kunena kwa lugha, hebu tuangalie kilicho ndani yetu. Nisikilize watu wa Mungu, dhamani yako sio kwa sababu ya kabila, dhamani yako ni kwa sababu ya vinasaba vilivyo ndani yako. Na mojawapo ya vinasaba vilivyo ndani yako ndio hivi vya Abrahamu na Isaka. Anasema mwaka huo Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, naye akapata mavuno mara 100 zaidi. Bwana akambariki. Isaka hakuwa na laana. Angalia mstari wa 13. Anasema na mtu huyu akawa mkuu, Akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Mstari wa 14, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hawa Wafilisti wakamuhusudu. Abrahamu alikuwa na wafanyakazi ambao hujawahi sikia Isaka wanagoma, anawalipa. Alikuwa na uwezo wa kulipa. Alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mifugo, alikuwa na rasilimali. Hii ndio damu iliyo ndani yako. Hakuna deni hapa. Hakuna omba omba hapa. Hii ulio nayo umeitoa wapi? That's why unatakana ujue umaskini ni maamuzi yako. It is your choice. Na nitakufundisha huku mbele. Na mwisho, angalia Yakobo. Sio mwisho. Angalia Yakobo. Kitabu cha Mwanzo 42 mstari wa kwanza hadi 3. Vinasaba vilivyo ndani yako ndio hivi. Mwanzo sura ya 42 mstari wa kwanza hadi 3. Napenda ili andiko. Basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri, akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Mstari wa pili akasema, angalia, nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri, shukeni huko mkatununulie chakula tupate kuishi wala tusife. Biblia inasema basi ndugu 10 wa Yusufu wakashuka Misri ili wanunue, sio ili waombe. Hawakuwa kwa begging mission. No, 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 hawakwenda kwa mission ya omba omba, walienda kununua. Wana hela zao. Na ukisoma katika Biblia utapata wale wa jamaa walibeba hela katika magunia. They carried sacks of money. Yakobo aliambia watoto wake, bebeni magunia ya kutosha ya fedha. Hapa ndio niliona ya kwamba kumbe unaweza kufanikiwa mpaka ubebe hela kwa magunia. Baba yako ndio huyu. Nendeni mnunue, sio nendeni muwaombe kama wanaweza kutuhurumia watusaidie. No. So baba yako Yakobo alikuwa na uwezo wa kununua hata wakati wa njaa. Hata wakati ambapo uchumi ulikuwa umeshuka chini, Yakobo alikuwa na hela ya kununua, sio ya kwenda kuomba. Hii ndio damu ulionayo. Na mwisho ni Kristo. Mwangalie Yesu. Yesu alikuwa mpaka na muhasibu. He had an accountant, Yuda. And imagine muhasibu anaiba, lakini Yesu ashuki. Yesu alikuwa mpaka na muhasibu, ndio tunayemfuata unajua. Lakini alikuwa na muhasibu. Yuda anabeba mkoba wa hela. He had an accountant ambaye alikuwa anasimamia fedha zake. So ukiangalia unapata damu ya omba omba haimo ndani yako.